Tunafahamu fika kuwa ni siku chache tu zimepita toka aliyekuwa mke wa Haji Manara, huyo msemaji wa klabu ya Yanga ambaye kwa hivi sasa amesimamishwa na TFF, nazungumzia mke mdogo Rushaynah, alifanya mkutano na waandishi wa habari ambapo alikwenda kusaini deal la ubalozi na kampuni ya Emish Hair ambayo inahusika na masuala ya urembo na vitu kama hivi hapo. So alimpa deal pale na nini fresh kabisa. Sasa hivi bwana, toka amechana Manara amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye anafuatiliwa sana, na hii imemfanya apate deal la ubalozi. Sasa bwana, baada ya kusaini deal hilo tu, bibie kesho yake tu amepepea, na navyozungumza hivi sasa yuko zake Dubai kwa ajili ya mapumziko. Bwana, ni noma sana. Sasa tunajiuliza, ni mkwanja ambao amevuta kwa Emish pale ndio umempeleka Dubai? Ina maana kalipo hela nyingi sana au vipi tena? Ndo tayari mwenyewe mishemishe zake za panda pale kapata mpunga kama kwenda Dubai, au kuna mtu nyuma ya pazia ambaye anafanikisha michongo hii hapo? Kwa sababu tunafahamu mtu kusafiri kwenda Dubai mapumziko na sehemu ambazo anaenda zote ni za gharama, yani sio sehemu za bure bure tu kwamba mtu anaenda kiurahisi rahisi, hapana, bali ni sehemu ambazo inaonekana kabisa mkwanja mrefu sana ambao unatumika. So yuko zake huko ana enjoy. Nitakuachia video hapo ujionee namna ambavyo ana mizunguko yake huko ya kuenjoy na hapa na pale. Hebu tazama then tunarudi. Naona umemsikia namna ambavyo ametoka kuenjoy hiyo performance huko za Kiarabu Arabu na nini. So mambo ni mengi kweli kweli, inaonekana pesa inatumika sio mchezo mchezo. Fahamu fika miachana Haji Manara, na sasa hivi kila mtu yuko kivyake, na kwenye mkutano wa waandishi wa habari alisema kwa sasa hayuko tayari kuolewa hivi karibuni. So usitegemee leo wala kesho kama ataolewa. Lakini pia amewashauri wanawake kusema kama unaona hauna amani kwenye ndoa, sepa, kwa sababu inaonekana yeye alikuwa hafurahi ndoa yake pamoja na Manara. Sasa pengine kwa sababu ya kuwa mke mdogo ama kuna vitu alikuwa Hawaelewani. Unajua tena wakati mwingine binadamu sisi kuna kuendana na kutoendana. Pengine alipofika ndani ya ndoa akaona hapana bwana, mimi ni upande A, mwenzangu ni upande B. Na mara zote bwana, ili muende vizuri, kama mpo B wote muwe B, kama mpo A wote muwe A, vinginevyo mambo yatakuwa ni mvurugano na kila siku zitakuwa ngumi ndani ya nyumba. So Rushaynah bwana yuko zake Dubai, anakula zake bata tu, mapumziko. Sasa sijui kuondoa stress za ndoa na nini. Toka ameachika, mambo ni mengi, muda ni mchache. Subscribe hapo, endelea kuenjoy story nyingi zaidi kupitia Msasa Msasa sasa zaidi.